Zangu wote wana Rombo, wana Kilimanjaro na Watanzania kiujumla, wote mtakao kuja katika Rombo Marathon, kwa sababu utakuwa ni msimu wa mwisho wa mwaka na tuna sherehe mbalimbali, niwahakikishie kamati ya usalama ya wilaya tumejipanga vilivyo. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani, kutakuwa na utulivu. Kwa hiyo njooni, niwahakikishieni kwa wingi wenu wote, njooni Rombo, mje mpumzike. Usalama upo wa kutosha, ulinzi upo wa kutosha na utulivu upo wa kutosha. Karibuni Rombo Marathon. Sisi hatufanyi marathoni, kwanza tunafanya kama burudani, lakini pili ndio unakwenda kwenye Ndafu Festival utapata mambo mengine. Lakini la tatu, ile fedha inayopatikana tunairejesha kwa jamii, kujenga madarasa, vyoo, kujenga hospitali na vitu vingine vifananavyo. Kwa hiyo Rombo Marathon sisi haiwi tu hivyo, inakuwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi na kurejesha ile nguvu yote iliyotumika mwaka mzima, irejee wale wasio na uwezo, kuwarejeshea wale ambao wenye uhitaji na kusaidia jamii yetu kiujumla. Hilo ndio lengo kuu la Rombo Marathon. Kwa hiyo Rombo Marathon ni tofauti na marathon nyingine. Sisi ina vitu vingi, yani ni changanyikeni. Mtu akija anakuwa amejichanganya kweli kweli katika Rombo Marathon. Don't miss, njoo Rombo Marathon.
Kwa majina anaitwa Themistocles Isidori Masai, ni organizer wa Rombo Marathon. Rombo Marathon ni mbio ambayo inaingia katika msimu wake wa tatu tokea kuanzishwa kwake. Ni mbio ambayo inahusisha kilomita 21 ambayo ni half marathon, lakini inahusisha kilomita 10 ambayo ni mikimbio ya msituni inayofahamika kama trail, lakini vile vile ina kilomita 5 ambayo na yenyewe ni ya msituni. Mbio hiyo ya kilomita 5 ni ya social runners, nikiwa namaanisha ni mtoko wa kifamilia, watoto kuanzia miaka 5 wakiwa na wazazi wao na walezi wao na mama zao wanaruhusiwa kushiriki ile mbio. Lakini watu wazima ambao umri umeenda na wale wenye unene kama mimi hapa tunaruhusiwa kwenda kushiriki mbio ya kilomita 5. Ndugu zangu wa Tanzania wote, makabila yote na Wachaga na wengineo, mnakaribishwa Rombo. Mbio ya kwanza tulianza sisi wenyewe, tulianza kwa wasiwasi kwa sababu ni kitu cha kwanza, mwanzo huwa ni mgumu, lakini tulipata wakimbiaji 500 na wasio wakimbiaji. Mbio ya pili tulipata washiriki zaidi ya 1500 na tulipata fedha. Fedha zilizobaki tulitoa shilingi milioni 10 kwa hospitali ya Huruma ili iweze kupanda hadhi ya rufaa. Lakini tulijenga vyoo vya shule za msingi, vyoo 5. Hayo ni mafanikio makubwa, na mwaka huu tunategemea kiasi kitakachobaki tutaendelea kupunguza changamoto za vyoo, ukosefu wa vyoo mashuleni, shule za msingi na sekondari.